Tarehe 29 ya mwezi wa 9 mwaka 2024, ripoti na taarifa mbalimbali ambazo zinatoka kwenye maeneo ya Special Military Operation ni pamoja na kauli ambayo ameizungumza Rais wa Ukraine Bwana Volodymyr Zelensky, ambapo amesema Rais wa Urusi Bwana Vladimir Putin anaogopa kutumia silaha za nyuklia kwa sababu anapenda maisha yake. Moja kati ya story ambayo nitawaambia hapa, lakini kabla niwaambie story hiyo, nataka niwaambie kidogo kuhusiana na kile ambacho kimefanywa leo na majeshi ya Urusi, ambapo yamefanya mashambulizi katika maeneo mbalimbali nchini Ukraine, na hasa wamefanya mashambulizi kwenye lile eneo la Zaporizhzhia na kuharibu jengo la ghorofa pamoja na kusababisha majeruhi ya watu wasiopungua 16. Hii ni moja kati ya ripoti ambayo inatokea leo kwenye eneo la Special Military Operation Zone. Urusi imefanya shambulizi katika mji wa Zaporizhzhia kwa mabomu usiku wa kuamkia leo Septemba 29 na kujeruhi takribani raia 16. Hii ni kwa mujibu wa taarifa zilizotolewa hadi majira ya saa 1 na dakika 58 usiku kwa saa za kule nchini Ukraine, idadi ya majeruhi walikuwa wamefikia 16 kwa mujibu wa polisi ambao wametoa taarifa kutoka katika mkoa huo, na miongoni mwa waliojeruhiwa ni pamoja na kijana mdogo mwenye umri wa miaka 17. Gavana wa jimbo la Zaporizhzhia Ivan Fedorov amesema kupitia katika ukurasa wake rasmi wa Telegram kwamba jiji hilo angalau lilipigwa au lilishambuliwa na makombora mara 10 na majengo kadhaa yalishika moto kufuatia shambulio hilo ambalo pia liliharibu nyumba za ghorofa pamoja na makazi ya watu kadhaa. Watu zaidi wamenaswa chini ya vifusi ambapo wanaendelea kuokolewa. Hadi tunapoingia kutoa taarifa hii bado ilikuwa haijajulikana ni wangapi ambao wamepata madhara makubwa zaidi pamoja na kutokea kwa majanga kama vile vifo. Mji wa Zaporizhzhia upo chini ya kilomita 50 kama maili 31 kutoka katika mstari wa mbele wa mapambano, ambapo Urusi imeendelea kushambulia maeneo ya kiraia na maeneo yaliyopo karibu na eneo la Zaporizhzhia ambayo kwa kiasi fulani tumeona linakaliwa na majeshi ya Urusi. Sasa hapa mnaweza mkaniuliza, mbona mara nyingi sana mmekuwa mkisikia kwamba Zaporizhzhia ni miongoni mwa maeneo ambayo kwa hivi sasa yanashikiliwa na Urusi? Yes, kuna maeneo hasa kwenye lile eneo ambalo linazunguka kile kiwanda cha nuclear power plant ndilo ambalo linashikiliwa kwa asilimia kubwa sana na majeshi ya Urusi. Mnamo Septemba 23 pia shambulizi la Urusi lilishambulia katika eneo hilo ambapo mtu mmoja aliuawa na kujeruhi raia wengine 7, ikiwa ni pamoja na msichana wa miaka 13 pamoja na mvulana wa miaka 15. Wanajeshi wa Urusi pia wameonekana kujiandaa kufanya operation za mashambulizi katika eneo la kusini mashariki mwa Zaporizhzhia, ambapo adui wamekuwa kwa maana ya majeshi ya Urusi yamekuwa yakikusanya au yakikusanyana katika maeneo hayo tayari kwa ajili ya kupambana na haya majeshi ya Ukraini. Kwa hiyo hiki ndicho ambacho pia kinaendelea huko katika eneo la Special Zone, na taarifa ambayo imetolewa na kamanda wa eneo la kusini mwa Zaporizhzhia anayefahamika kama Vladislav Voloshin alizungumza tarehe 28 kwamba Urusi inafanya maandalizi ya kukabiliana na majeshi ya Ukraine katika eneo hilo la Zaporizhzhia. Kwa hiyo hiki ndicho ambacho kinaendelea huko katika eneo la Special Military Operation. Lakini ripoti nyingine pia ambayo inazungumzwa na Bwana Volodymyr Zelensky ni ile kauli ambayo ameizungumza leo, ambapo amesema rais wa zamani wa Marekani na mgombea wa urais kupitia chama cha Republican Bwana Donald Trump Jr. anamuunga mkono rais wa Ukraine Bwana Volodymyr Zelensky na ameahidi kwamba atapeleka silaha katika taifa hilo. Rais wa zamani wa Marekani amekosoa mipango ya Washington kwa Kiev na kuapa kwamba atamaliza mzozo na Urusi katika muda wa saa 24. Sasa sehemu ya taarifa ambayo imetolewa na Bwana Volodymyr Zelensky, Bwana Volodymyr Zelensky kiongozi wa Ukraine anasema kwamba mgombea urais wa chama cha Republican Donald Trump aliwaambia kwamba Marekani itaendelea kuiunga mkono nchi yake iwapo atachaguliwa mwezi huu Novemba Zelensky pia alikanusha ripoti kwamba aliidhinisha mpinzani wa Trump wa kidemokrasia, kwa maana makamu wa rais Kamala Harris, kwa maana ya kulikuwa kuna zile ripoti ambazo zilikuwa zinaelezea kwamba Donald Trump amechukizwa sana na kitendo cha Rais Volodymyr Zelensky cha kumuidhinisha Kamala Harris kama ndiye mgombea ambaye anamuunga mkono. Sasa story unajua iko hivi. Mnakumbuka juzi niliwaambia kwa hivi sasa ili uweze kufanikisha mission yako yoyote, kwa mfano labda unahitaji kupokea fedha kutoka kwa magharibi, yani wewe mtumie tu Volodymyr, yani tumia tu jina la Volodymyr Zelensky. Yani ukizungumza tu Volodymyr Zelensky, yani utapokea msaada wa billions of money. Maana yangu ni nini? Maana yangu ni kwamba rais wa Ukraine anashindwa kujiongeza, anashindwa kujua kwamba watu wa magharibi wanamtumia, yani wamemgeuza, wanamtumia kisiasa, na ndio maana wakiwa wana function ambazo wanataka kuzifanya pale nchini Marekani na mataifa mengine duniani, wanaona mtu pekee ambaye wanaweza wakamwalika ni bwana Volodymyr Zelensky. Yani yeye huyu anageuka kama Diamond Platnumz, kwamba mkitaka kufanya kashughuli fulani, nakumbuka niliwaambia, basi mnamuita bwana Volodymyr Zelensky, anakuwa ni kama kivutio fulani hivi. Sasa Donald Trump naye anatembea kwenye traki hizo hizo ambazo wa magharibi wanazitaka, kwa maana ya wamegundua ukisema tu unamuunga mkono bwana Volodymyr Zelensky, basi ujue utaungwa mkono na zile nchi ambazo ni za kimagharibi pase, kama Faransa, Ujerumani, Hungary, Marekani, Uingereza pamoja na mataifa mengine ambayo yanamuunga mkono bwana Volodymyr Zelensky. Sasa kwenye moja kati ya mahojiano ambayo bwana Volodymyr Zelensky alizungumza na moja kati ya vyombo vya habari vikubwa pale nchini Marekani siku ya Jumamosi, kiongozi wa Ukraine alisema kwamba ingawa hajui nini kitakuwa baada ya uchaguzi wa rais wa Marekani na nani atakuwa rais, Kiev inatarajia majibu mazuri kutoka Marekani, akisisitiza kwamba msimamo wa Washington ni muhimu hasa kwani daima Washington au Marekani ndio ambao wamekuwa wafadhili wakubwa wa Kiev. Na kuhusu mazungumzo yake na Trump siku ya Ijumaa, Zelensky ameyataja kwamba ni moja kati ya mazungumzo ambayo yalikuwa yanatija vibaya mno. Anasema, nimepata taarifa za moja kwa moja kutoka kwa Donald Trump kwamba atakuwa upande wetu, kwamba ataiunga mkono Ukraine. Zelensky aliongeza kuwa mgombea wa Republican alikuwa ana hamu sana ya kusikia moja kwa moja kutoka kwake kuhusu hali ya sasa kwenye mstari wa mbele pamoja na mahitaji ya taifa la Ukraine. Volodymyr Zelensky hajaishia hapo, anasema rais huyu wa zamani wa Marekani amesema kwamba ataweza kuwalazimisha Zelensky na rais wa Urusi Vladimir Putin kutafuta suluhu ya kidiplomasia ndani ya saa 24. Hii ni kauli ambayo imezungumzwa na bwana Volodymyr Zelensky, ambapo bwana Volodymyr Zelensky amesema rais huyo wa zamani wa Marekani Donald Trump Jr. alisema sote tunataka kuona mwisho huu, sote tunataka kuona makubaliano ya haki yakifanyika. Hii ni kauli ambayo alizungumza. Sasa tunakumbuka wakati anazungumza kwenye kampeni zake kule nchini Marekani Jumatano, rais huyu wa zamani wa Marekani Donald Trump Jr. alimkosoa vibaya mno bwana Volodymyr Zelensky kwa kutofanya mazungumzo na Urusi ili kumaliza mgogoro huo, akisema hata mpango mbaya zaidi utakuwa ni bora kuliko hali ya sasa. Rais huyu wa zamani alisema kwamba yeye sio mpinzani wake wa chama cha Democrat Kamala Harris wala Rais Joe Biden ambao wanajua jinsi ya kuiondoa Marekani katika mzozo wa Ukraini, bali mtu pekee ambaye analifahamu jambo hili ni yeye bwana Donald Trump. Yaani kimsingi ni kwamba anachotaka kutuambia hapa Donald Trump ni kwamba Marekani walijiingiza katika mgogoro huo, lakini hawajui namna gani wanaweza wakajiondoa katika huo mgogoro, bali mtu pekee ambaye anajua namna ya kujiondoa kwenye huo mgogoro ni yeye bwana Donald Trump. Sasa turudi kwenye ile ripoti ambayo imezungumzwa na rais wa Ukraine bwana Volodymyr Zelensky. Rais wa Ukraine amesema Putin anaogopa kutumia silaha za nyuklia kwa sababu anapenda maisha yake. Yaani huyu jamaa ameenda huko Marekani, amekaa siku mbili tu kajiona, jamaa kamaliza vibaya mno. Rais wa Ukraine amehojiwa na chombo cha habari cha Fox News kuhusiana na mipango ya rais wa Urusi bwana Vladimir Putin kutumia silaha za nyuklia tangu alipoanza operesheni kamili pale nchini Ukraine, akisema rais wa Urusi bwana Vladimir Putin anapenda maisha yake na ndiyo maana anaogopa kutumia silaha za nyuklia. Anasema hivi, naomba kumnukuu bwana Volodymyr Zelensky: hakuna mtu ambaye anajua kilichomo ndani ya kichwa cha bwana Vladimir Putin.
Rais wa Volodymyr Zelensky aliongea maneno hayo kwenye moja kati ya mahojiano ambayo yamechapishwa kwenye ukurasa wa YouTube tarehe 29, akasema he could use nuclear weapon on any country at any time or not, but I don't think that he will, kwamba Vladimir Putin angeweza kutumia hizo silaha za nyuklia katika taifa lolote lile saa na wakati wowote ule, lakini jambo hilo anadhani haliwezekani kwa sababu Vladimir Putin anaogopa sana kifo. Anasema tangu kuanza kwa operesheni kamili pale nchini Ukraine, Urusi wamekuwa wakitangaza kwamba wanaweza wakatumia silaha za nyuklia na wameziweka katika hali ya utayari na wakiziambia nchi za kimagharibi zisije zikajichanganya. Sasa bwana Volodymyr Zelensky anasema Putin anahofia kufanya hivyo, na tuliona pia kauli ambayo ilitolewa na msemaji wa ikulu ya Kremlin bwana Dmitry Peskov, ambaye alizungumza akasema kwamba kwa hivi sasa Urusi wako aware, wako tayari sana, wakati wowote ikitokea tu kimeamka basi wao wataamka nayo. Ifahamike bwana Dmitry Peskov alizungumza akasema hivi, naomba ni nukuu. The military closely monitors what weapons are used and how. They are the ones who recall the direct involvement of the countries of the collective West in war in Ukraine, and they will not diminish their forces. Hii ni kauli ambayo ilizungumzwa na bwana Dmitry Peskov ambapo akisema tumekuwa tukifuatilia kwa karibu sana ni silaha gani ambazo zinatakiwa kutumika na jinsi gani. Wao ndio ambao wanarekodi ushiriki wa moja kwa moja wa nchi za magharibi katika vita ambavyo wanapigana pale nchini Ukraine na hawatapunguza umakini wao. Peskov aliendelea kuzilaumu nchi mwanachama wa NATO kwa kuisaidia Ukraine katika juhudi zake za vita dhidi ya Urusi, akisema kwamba wameifanya iwe muhimu zaidi Urusi kurekebisha zile sheria zake pamoja na sera za matumizi ya silaha za nyuklia ambazo tumeona bwana Vladimir Putin ameitangaza muda sio mrefu sana kuhusiana na mipango hiyo. Hiki ndicho ambacho kinaendelea katika eneo hilo la Special Military Operation. Lakini kubwa zaidi ni hii kauli ya bwana Volodymyr Zelensky, yani mshikaji anamwambia Putin ni muoga wa kifo, ndio maana hataki kutumia silaha za nyuklia. And then maana yake ni kwamba hata yeye mwenyewe hajui hata namna gani hizo silaha za nyuklia huwa zinatumika wakati gani, ni viashiria gani vinaweza vikafanya mtu akatumia silaha za nyuklia. Lakini kwa sasa hivi nafikiri atakuwa anaelewa walivyo change hiyo nuclear doctrine pale Urusi, ambayo wanasema sasa hivi iko tayari anytime sasa itapitishwa kuwa sheria.
Usisahau kusubscribe, like na kubonyeza alama ya kengele. Asante.